Leo nimeona nitenge muda kwa ajili ya kuja kusikiliza changamoto walizonazo wastaafu, na nimeona nifanye hivyo kwa sababu katika kipindi cha miezi 6 tangu nimeteuliwa kuwa waziri ambaye nina dhamana ya kusimamia mifuko ya hifadhi ya jamii, ambayo mifuko ambayo inalipa pensheni ninayoisimamia ni PSSF na NSSF. Nimekuwa nikipokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wastaafu, na yapo malalamiko mengine ambayo ni ya muda mrefu na malalamiko mengine ni kutokana labda na mtu kutokuwa na elimu. Kwa hiyo nimeona nitoe nafasi kwa wastaafu ambao labda wana changamoto zao waweze kuja kuniona mimi waziri mwenye dhamana na kunieleza, na hapa niko pamoja na madiji, watendaji wakuu wa mifuko, lakini pia niko na wataalamu. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tunaweza kuzitatua papo kwa papo tunafanya hivyo. Zile changamoto ambazo zinahitaji muda kufuatilia tunachukua vielelezo na kuweza kufanyia kazi. Na mpaka sasa hivi nimeshaona wastaafu 10, na katika hawa wastaafu nashukuru kwamba wawili changamoto zao tayari zimetatuliwa na wamefurahi, wameshukuru kwa sababu ilikuwa ni swala la ufafanuzi ambao walikuwa hawana huo uelewa. Lakini pia zipo changamoto ambazo unaona kabisa kwamba sisi kama wasimamizi wa mifuko inabidi kuwe na kauli moja katika kuwahudumia wateja wetu. Kwa mfano, nimepata kesi moja ya mtumishi ambaye alikuwa anafanya kwenye sekta binafsi, baadaye akahamia serikalini akiwa na umri wa miaka 58. Hasa kiutaratibu kulipwa mafao ni mpaka ufikishe miaka 60. Kwa hiyo akapata ushauri kutoka kwa wataalamu kwamba ili uweze kuwa unalipwa pensheni yako, ina maana sasa wewe itabidi uendelee kuwa unachangia katika mifuko, na akafanya hivyo. Amechangia, amefika muda wa kustaafu, wakamwambia michango yako hatuitambui, pensheni yako tunaikokotoa mpaka pale ulipoishia wakati unahama. Sasa utaona kwamba hii inakuwa ni mkanganyiko katika ndani ya taasisi, kwamba ushauri kapewa na wataalamu, amezingatia, alafu michango haitambuliwi. Kwa hiyo jambo kama hilo moja kwa moja ni mapunjo ambayo anatakiwa alipwe mpaka pale alipoongezea. Kwa hiyo kikokoto chake kimezingatia ile michango kabla ile ambayo alielekezwa achangie mwenyewe. Kwa hiyo tumeelekeza kwamba sasa taarifa zake zichukuliwe na mafao yake yakokotolewe upya kwa kuzingatia na michango ambayo alielekezwa na taasisi. Haiwezekani taasisi imwelekeze mtu kufanya jambo alafu analitekeleza baadaye wanafanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo zoezi hili la kuwasikiliza wastaafu tutaendelea kulifanya na mikoa mingine, lakini wizara yangu inahusika na mifuko ya NSSF na PSSF. Kwa hiyo wapo baadhi ya wastaafu ambao wamekuja ni wa mifuko ya hazina. Kwa hiyo kwa sababu kama ni serikali nimeichukua, lakini nishauri tu kwamba katika vikao vyangu wastaafu wa NSSF na PSSF hao nina uwezo wa kutatua changamoto zao moja kwa moja kama ambavyo nyingine tayari tumeanza kutatua. Lakini zinazohusu mfuko wa hazina zinasimamiwa na waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango. Kwa hiyo naamini kupitia kikao hiki ambacho tunakutana na wastaafu, mtu anajieleza moja moja, na tuko na wataalamu ambao system yetu ipo. Bahati nzuri mambo yetu yote ni kidijitali. Mtu akija akitaja tu namba yake tunamuona kwenye kompyuta.
Unaweza kukuta mtu kama mimi, unakuta unapewa labda milioni, mtu umetumikia miaka zaidi ya 30 na unapata milioni 10 au 15. Kwa hiyo hii ni changamoto. Ukienda kwa mkurugenzi anakuambia mimi sina, unaweza kuna tozo. Kwa hiyo tozo unakuta mtu mmoja anadai tozo labda milioni 30, na wako wastaafu hasa sisi wa kada hasa ya utendaji. Mimi nilikuwa mtendaji wa kata. Kwa hiyo unakuta tulio wengi mpaka sasa hivi. Kuna mtendaji mwenzangu wa kata mmoja ametoka kuangalia akakuta kaingiziwa milioni 5, kafika kaanguka chini pale Chamwino, tukampokea tukampeleka hospitali. Kwa hizi unakuta mtu anapata stress. Na hii tusipokuwa makini inatupelekea sisi tufe haraka.
Mi naona changamoto kwa kweli ni zipo. Kwanza, kwa hatua ya kwanza kabisa, mstaafu yani unapata changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Kama walivyosema kwamba waziri alivyosema kwamba mkurugenzi ana haki ya kupeleka taarifa zote za kwako, kwa sababu anakuwa tayari anazo. Lakini unakuta kwamba kuna wakati mimi nilidaiwa kwamba nipeleke barua ya kustaafu, wakati barua ya kustaafu tayari nishapata na mafao, na nisingeweza kulipa mafao kabla sijapeleka Sijapeleka barua ya nini ya kustaafu, lakini mtu anakwambia uje na barua ya kustaafu wakati nadai nini? Nadai nauli yangu. Kwa hiyo hicho kitu yani kilinishangaza sana. Kwa hiyo kuna changamoto za hapa na pale. Yaani kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Unakuta wazee wengine, yani mtu labda katoka Dar au katoka wapi anakuja hapa. Anaweza katumia hata siku mbili hata siku ngapi ili kuweza kutatua tatizo lake. Kwa hiyo yani changamoto kwa kweli wastaafu, changamoto zipo nyingi za kila, ingawaje zinatofautiana lakini zipo.